Umebadilika sana.
Ya, unajua ni muda mrefu sana.
Sasa hii hapa ndo nini?
Hiyo hapo. Methodist hiyo.
Ah, wow. Ndio hii hapa.
Eh.
Wameamua kujenga sasa hivi.
Ameamua kuachia mjengo. Sasa hivi watu wanajitoa, watu wanajituma kweli, wakifanya kazi ni kazi.
Ewe, tuweze tu basi.
Poa. Sasa mwanangu, mimi tumefika. Bado hatujafika, tumefika. Unajua hapa kijijini kuna mambo mengi sana. Alafu umetoka Marekani, anajua safari yako mimi mwenyewe tu. Sikia chali yangu. Hakuna mwingine ambaye anajua safari yako. Isitoshe ukaja huko Marekani hauna hata zawadi yote ile. Sasa tukifika nyumbani kule wazee watakuja fikiria mazawadi yako yote nimechukua mimi, pesa zako nimechukua mimi. Ushaona? Na kijiji naona kijiji kina mambo mengi sana. Kwa naomba ndugu yangu. Jikate uende kulia, mimi niende kushoto. Bora wewe uende nyumbani. Kwa mzee ni pale. Ukifika tunaona njia hapa. Ukifika njia kufika pale mbele kwa mzee pale.
Sawa, mimi kwa mzee nikaona, lakini mimi sioni umuhimu wowote wa wewe kubaki.
Mwanangu, unajua hapa kijijini kuna mambo mengi sana. Mambo ni mengi mno. Tunaweza tukaenda wote kule kule wakatuona tumefika wote, lakini mwisho wa siku ukija kurudi nyumbani wanachia msala mkubwa sana.
Okay, kama ndio umeamua haina noma.
Sio mbaya mwanangu. Pamoja.
Ila mimi nitakustua baadaye kwenye simu.
Haina shida.
Kuna sehemu kidogo nataka unipeleke mwanangu, sababu ile mishemishe.
Haya, sio mbaya mwanangu, sio. Wenyewe home hapo.
Moses.
Yep. Super. Pamoja sana. Mwanangu, karibu Afrika. Asante bwana.
Daddy.
Super.
Mimi
Super. Super. Super.
Oh,
Super. Super mwanangu umekuja? Kwani hujaniambia kama umekuja?
Baba, unajua nataka nifanye kama surprise.
Ah, mwanangu hapana, sio kweli jamani, unanikosea kabisa. Hebu basi kaa kwanza hapo kwenye kiti.
Baba, mimi siwezi kukaa.
Lakini
Yaani hapa nasikia jasho sana, nahitajika kuoga.
Kabisa yani. Hebu karibu. Karibu na. Jamani.
Sawa Mary. Mimi nashukuru kwa kunipatia muda wako. Ila Mary, hivi ni mara ngapi nakwambia nakupenda ushinda kunielewa? Ha? Kila siku nakuja nakwambia nakupenda, nakuhitaji zaidi kuishi na wewe. Mpaka nafunga safari kutoka nyumbani na kuja mpaka hapa kwako. Lakini unashinda kunielewa.
Mbona unajikosha sana?
Maana sio kujikosha bali ni kweli nakwambia.
Kwani unafikiri maneno yako ndo ambayo yanaweza kubadili hisia zangu? Hmm? Wewe ni mume wa mtu. Na sidhani kama naweza nikaishi na wewe.
Mary, ningekuwa na uwezo ningechukua moyo wangu nikaukabidhi, uone kiasi gani una thamani kubwa kwenye moyo wangu zaidi mke wangu. Lakini kitu kisipowezekana, niko tayari hata kumfukuza mke wangu niishi na wewe.
Acha uongo wewe.
Mary, sio uongo. Huu ni ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Nakupenda, nakuhitaji.
Unanipenda?
Yeah. Naomba nikabidhi moyo wangu, moyo wako uone jinsi una nafasi kubwa katika moyo wangu. Please.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nakupenda pia.
Nikabidhi moyo uone jinsi gani nitakavyoujenga. Kwa sababu siwezi kujisifu kuwa mwalimu wa mapenzi wakati mwenyewe hujanikabidhi cha kutenzi. Poa, naenda kazini, nitakuja baadaye kukuona.
Ah, kazi njema.
Asante. Mary. Mary.
What's this? Hello? Fine. What's this? Super? Oh my God, super! I tell me, miss, how are you? I'm good, I thank God. I don't believe this. I'm so happy, happy, happy to hear voice today, my friend. Wow. And how was your travel? Now you in Africa? I don't believe this. God is so big, so big. And you have to thank God about it. Yeah, you have to thank God about this. And tell me, how about Africa situation? Yes, okay. I just stop it. Stop it. One day I'll be there too. Super. But we know about Africa. Be careful. I know about girls.
Wow. Thank God, thank God. And just try to speak in Swahili. Swahili? Okay, go ask, go ask. Jambo? Ah, okay. Just wait, wait, wait. Yeah, Jambo, I'm sorry, ni nzuri. Ni nzuri, ni nzuri. That is, what is it now there? Oh, stop joking, stop joking, stop joking. I don't want that, I don't want that. Super, time is money. So I think it's time to go and job. So I will call you later. But wait, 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 wait. The next 3 hours I'll call you. But I have one thing to tell you. Important, very important. Okay. So just wait. No, no. Just carry your phone. Carry your phone. I can't be.
Naomba vocha.
Vodacom.
Voda.
Ya elfu ajelo.
Unaona maswali wewe naye. Kila siku huwaga nakuja kumwaga. Hapo asante.
Ila samani hata dakika 2. Elizabeth, unajua siku zote sio nakwambia kitu mara kitu kimoja. Na kila siku na kesho nakwambia tu jina moja Elizabeth. Kwa nini unashinda kunielewa? Please Elizabeth, nakupenda.
Hivi. Acha nicheke kweli.
Kwani kila siku napenda kuniumiza Elizabeth?
Sio hadi uongee maneno mengi, sikiza nikwambie. Mimi hata siku moja sitakuja kukukubali wewe, sawa? Hata uchanje udongo hapo utoke damu, siwezi nikakukubali. Hivi wanaume wakiambiwa wapite, na wewe ni mwanaume? Nakuuliza, na wewe ni mwanaume? Sitaki unizoee. Kwa sababu na wewe siku hizi ushakuwa wakala, eti ndo nije kujiingiza kwa Elizabeth. Sawa? Hivi una nini? Eh? Pesa zenyewe hapo za mkopo. Na wewe unakunitongoza mimi? Muangalie kisa anavyokaa, utafikiria ni nani? Ni mbuzi ambaye nataka chinjwe. Kamtongoze mama yako, sio Elizabeth, sawa? Usinizoee shenzi wewe.
Elizabeth.
Aha. Afadhali nime. Oe, unaenda wapi?
Nahitaji hela zangu.
Njoo kwanza ukae ndugu yangu tuongee.
Sijaja kukaa hapa. Hapa sijaja kukaa. Nahitaji hela zangu.
Sasa sikiliza mwanangu, sikiliza mimi. Mimi kuna hela ambayo ninaagizwa, sawa? Yaani mida baadaye baadaye tunazitisha hivi. Alafu hela zako mimi nakuletea.
Mida mida ndio itashinda miezi mitatu ambayo nilikupa. Nahitaji hela zangu.
Mida tu ni mida mida tu hapo fulani tu.
Unataka nikuaibishe?
Ah, mambo ya kuaibishana tena.
Leo ndo utajua mimi kama
Ndugu yangu tunazo kama hiyo.
eba niache. Najua kama chipua.
Kwa mnifanyia nini mimi na heshima zangu hapa ili sema pesa?
Unajua ni barabarani au sio? Eba wewe. Ndio utajua hapa ni barabarani au nini? Eba. Nini?
Sasa unamvuaje nguo afu hadharani ya watu hivi eh?
Namdai.
Hamdai wewe. Nasema pesa adaiwi.
Unamdai?
Namdai 50,000.
Unadai shilingi ngapi? 50,000?
Rongo.
1 2 3 4 5 nyekundu 50,000. Alisema pesa. Basi namlipia hela ndugu yangu.
Lipa sasa.
Sawa, namlipia.
Wewe kama una hela usituzingue hapa.
Kaka namlipia.
Sholi. Nalipo. Mpe. Mpe hela.
Poa. Siku zingine sio nakopa vitu vya watu.
Na usifike hapa. Sikiliza, wewe unitishi, wewe unitishi.
Sawa baba. Sawa, kwa heri baba, kwa heri, kwa heri.
Pita.
Nimezaliwa mara mbili mimi Daudi.
Sasa mara tatu.
Alisema pesa.
Una pesa sana.
Sasa unavua kwanza na kuna shilingi 50,000.
Umenipa 50,000 kidogo.
We.
Hebu nakwambia hebu vua. Eliza hebu vua.
Sikiliza.
Ah, nakwambia yaani kiutaratibu hebu vua.
Atia.
Kiutaratibu nakwambia hebu vua.
Atia. Shangai. Nikivaa kofia nitaonekana maskini kama wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Kofia maskini.
Maskini la mimi nimshinda kama hela 40,000 unaweza kununua?
Shinya kwa na faranga pesa.
Unapokuwa unajinadi sasa kwenye gitaa pale. Ukiwa kwenye ile nani ile baya pale. Mimi ndio nilisema pesa.
Ulivyokuja ulipitia njia gani?
Eh?
Ulivyokuja hapa.
Huko.
Huku.
Eti huko.
Huku. Yaani umetokea huku.
Nilisema pesa.
Pita hivi.